Mapito Yangu sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Zuberi Mavugo. Simulizi hii ya Mapito Yangu season ya pili inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 8, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Masumbuko alikuwa ameshapelekwa tayari kituoni, na sikujua yeye alikuwa kwenye gari anaelekea Lunzeve kwa mama yake na Masumbuko. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 9. Ingawa sikujua alikuwa amekaa ndani ya gari kwa kitambo kirefu sana, lakini muda wote yeye mawazo yalikuwa kwa mtu aliyekuwa anampenda tu. Alikuwa anafikiria ni hali gani ambayo alikuwa nayo mpenzi wake kila alipokuwa anakumbuka ubishi wake na kujiamini kule ambako alikuwa nako. Alizidi kutishika zaidi na zaidi, maana alikuwa anamtambua vyema baba yake ambaye huwa hapendi kabisa kuingiliwa ndani ya kauli zake. Hata kuweza kumsikia konda wakati akiwa anatangaza abiria kwamba tayari wameshafika. Abiria wote walishuka ndani ya gari isipokuwa yeye tu. Hiyo ilitokana na mawazo mengi ambayo yalikuwa yanampelekesha muda ule. Ni kweli kabisa kwamba ndani ya moyo wake hakuwa ameridhia hata kidogo kumwacha mpenzi wake Masumbuko ndani ya jiji hilo, lakini hakuwa na jinsi, maana ndiyo mpenzi wake alivyokuwa ametaka. Alikuja kushtushwa na mlio wa simu yake, akaitazama simu ile na kisha kuipokea. Aliamaki mara baada ya kuona hakuna abiria yote ndani ya gari. Mbona watu wote wameshuka lakini sijakuona mwanangu? Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilisikika ikiwa inazungumza vile. Mama, kuna mambo nilikuwa naweka sawa. Natoka sasa hivi ndani ya gari, naomba nisubiri hapo hapo nje. Sikujua alizungumza vile kwa sauti ya hofu. Simu ilikatika na alishuka ndani ya gari na kisha akakutana na mama yake Masumbuko. Walisalimiana, wakachukua moja kwa moja mpaka nyumbani huku akiwa anazungumza haya na yale. Nyumba nzima ilimshangaa sana kwa mavazi ambayo alikuwa ameyavaa. Wafanyakazi walisimamisha kazi na kuanza kumwangalia. Hadi anafika katika eneo la chakula, minongono mingi sana ilikuwa imeshawatoka wengi midomoni mwao ikiwa inamuongelea yeye tu. Aliwasalimia ndugu zake wanne aliokuwa amewakuta kwenye meza ya chakula. Wao pia hawakusita kumshangaa. Muda kidogo baba mwenye nyumba alifika katika eneo hilo la chakula huku akiwa ameongozana na mkewe. Kwa pamoja wakawasalimia na kisha kuketi kwa ajili ya kula. Yaani mwanangu, leo katika maisha yangu yote ndio nimekuwa na umependeza. Umevaa mavazi ambayo yamelipamba umbo lako na si kulianika. Babake alizungumza vile. Baba, unachosema ni kweli ama umenipaka mafuta tu kwa mgongo wa chupa? Tangu lini baba mtu akavaa Kiislamu Islamu na yakapendeza? Kicheko kiliwatoka baadhi yao. Sasa kama uje mwanangu, ni kwamba mavazi uliyovaa leo yamekutoa na kukufanya uonekane karembo haswa. Kwanza kabla sijakuona nilikuwa najiuliza huyu malkia wa wapi huyu ambaye leo anakula na sisi hapa ndani? Kweli baba. Sasa ni kwa nini niongope mwanangu? Hebu waulize hata ndugu zako na mamako kama sio kweli. Wote wakaitikia kusadiki kwamba ni kweli kile ambacho baba alikuwa anazungumza. Na hata muda wa kula pia ulipokwisha kupita, alimaliza mambo yake na kisha moja kwa moja akachukua miguu yake na kuivuka nyumba yao. Siku ile hakuwa na kelele nyingi mbele ya wafanyakazi wa nyumba ile. Alishangaa sana zaidi mara baada ya kutoka getini kwa miguu na kisha akakifuata kituo cha daladala. Kila mmoja alikuwa anajiuliza leo mrembo wa warembo, mzuri wa wazuri amepatwa na kitu gani? Lakini siri ilibaki kwa ndani ya moyo wake Margaret, ambaye alikuwa na ufahamu undani wa jambo hilo na yeye ndiye aliyekuwa ameshauri. Irene alipanda daladala na moja kwa moja safari ilianza. Hata alipofika ofisini kwa Masumbuko pia alikuta kufuli likiwa limefungwa. Oh shit. Sasa mbona amenifanyia nivae mavazi haya ambayo yamenipa joto namna hii na yeye haonekani? Ina maana kwamba nimeandamana jasho jingi ndani ya daladala bure bure tu. Wacha nirudi nikapiga pigo zangu tu nyumbani. Joto lenyewe hata halipo. Irene alilalamika vile huku akiwa analitazama lile kufuli ambalo lilikuwa linamcheka tu na kumzomea mbele ya mlango wa ofisi ya Masumbuko. Halo mwanangu. Kwanza nakupatia hongera sana kwa kutoroka nyumbani bila kuaga. Lakini pili ni kusifu sana kwa ujanja wako wa kutoonekana hata mara baada ya kukutafuta.
Lakini tatu ni kusikitikia kwamba huyo mbweha wako hutamuona tena mbele ya macho yako na wala hutokutana naye tena. Na kama usiporudi nyumbani na kutii amri za mimi baba yako, basi huyo mbweha wako hatotoka rumande hata siku moja. Nadhani unajua ni jinsi gani pesa ina maneno mengi kuliko midomo. Mzee Mashaka alizungumza vile kisha alikata simu aliyokuwa amempigia binti yake Sikujua. Mara baada ya pale akalifuata sofa na kuyaweka makalio yake. Miguu aliipandisha juu na huku akiwa anamaliza kumwambia mkewe awashe kiyoyozi. Mungu wangu, hata sijui baba amefanya kitu gani Masumbuko. Sikujua alizungumza vile huko mikono yake ikiwa juu ya kichwa ilikuwa inajishughulisha tu kukikuna kuna. Kuna kitu gani mwanangu, mbona sikuelewi? Na Masumbuko amefanywa kitu gani na baba yako? Mama Masumbuko aliuliza vile na kumshangaa ukiwa naye. Kuna Masumbuko hakukueleza chochote mama? Na hakukwambia sababu ya ujio wangu huku? Sikujua badala ajibu swala alilokuwa ameulizwa, naye akajikuta akiwa anauliza vile vile. Hebu nieleze mwanangu, ni kitu gani kinaendelea na kwa nini umepokea simu ambayo imekufanya uanze kumwongelea mwanangu namna hiyo? Naomba nieleze tafadhali. Mama yake na Masumbuko alizidi kuzungumza vile. Na kiufupi mama, baba yangu hahitaji kabisa mimi naweza kuwa na mwanao, lakini mimi na mwanao tunapendana sana. Na hii ni changamoto ya penzi letu ambayo ipo. Tangu jana nilikuwa na Masumbuko na sijarudi hata nyumbani. Hata huko nimekuja kusudi nisionekane mbele ya macho ya baba yangu. Nafikiri baba ndo maana kama tena mpendi kabisa Masumbuko. Yaani hapa sijui hata nifanye kitu gani. Mungu wangu. Hivyo watoto nyie mna akili kweli nyie? Inakuwaje sasa mnatoroka hadi nyumbani kisa mwanaume? Na inakuwaje hadi mnajiingiza kwenye matatizo namna hiyo? Mama, hii ni nguvu ya mapenzi. Mapenzi huwa yanaamua chochote ambacho anakitaka. Uongo huo. Mapenzi yenye kuumiza hayo sio mapenzi kabisa. Hayo ni matatizo. Iko tofauti kubwa sana kati ya matatizo na mapenzi. Mapenzi hayatatuki, lakini matatizo yanatatuka. Lakini mama, Masumbuko pamoja na mimi mpaka sasa hivi tunahangaika namna gani ya kulitetea penzi letu. Kumwacha mmoja aumie kisha wewe umhurumie, huko ndio unakuita kuhangaika. Kuyahisi maumivu ya mwingine huko na kuita ni kuhisi. Mbona umesoma lakini bado hujaelimika mwanangu? Yaani wewe umemuingiza mwanangu kwenye matatizo. Mama, sio hivyo. Mimi nampenda sana Masumbuko. Naomba nielewe mama. Sasa kama nampenda ni vipi ukubali ateseke wakati unaweza kumuokoa? Ama upendo wako unaruhusu ukipendacho kipate madhara? Hapana mama, sikuwa na maana hiyo. Na kumbe na maana gani? Eleza nipi maana yako? Kiukweli mama, sina hata njia ya kufanya hapa nilipo. Kumsaidia wanayempenda hata kama itakugharimu maisha. Haya ndo mapenzi. Kumtatulia tatizo kubwa asilolimudu na kumwachia dogo analimudu. Haya ndiyo mapenzi. Maana yako ni ipi hapo mama? Maana yangu ni kwamba nilipoona mwanangu anaelekea kuuliwa na wananchi, niliamua kumlinda kwa kumtoa eneo ambalo alikuwepo, na kwa nilikuwa na maombi yako Mwenyezi Mungu usiku kucha. Ningesema nimwache kwa sababu ni mwanangu, hapo ningekuwa nimemsababishia kifo. Kutatua tatizo lisilohimilika na kuliacha tatizo linalohimilika mbele ya mahusika. Hayo ndiyo mapenzi. Pumzi ndefu zikamtoka Sikujua. Wakati ule bado machozi yalikuwa yanamiminika tu. Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba kutatua tatizo kubwa na kuliacha tatizo dogo ndio mapenzi haswa? Na hiyo ndio njia ya kuridhisha moyo wako kuwa wewe umependa. Unapaswa ujue kwamba haupendi ili kumwonyesha mtu fulani kwamba unapenda, bali unapenda ili kuonyesha moyo wako bila kujali jinsi vitu vingine tofauti na moyo wako vitafikiri. Maana yako ni kwamba nimwache Masumbuko au? Hiyo sio nia yangu mwanangu, lakini hiyo ni njia ya kuridhisha moyo wako kwamba una mapenzi ya kweli dhidi ya mtu fulani. Mama, lakini kwa kuridhisha moyo wangu haoni kama nitapata matatizo mengi sana ndani ya moyo wangu? Je, ni bora umie wewe ama ni bora kiumia unachokipenda? Unataka kunithibitishia kwamba kuna maana ya mapenzi bila kujitoa sadaka? Hiyo ni maana ulioizaa wewe. Lakini hata hiyo ni nzuri pia. Mama yake na Masumbuko alinyamaza kidogo na kisha akaendelea kuzungumza huku akiwa anaondoka. Wacha nikaendelee kupika mimi.
Lakini kiukweli hakuna mama anayekubali kuona mwanaye yuko ndani ya matatizo na mleta matatizo yuko naye wakicheka pamoja. Hakuna. Mama yake Masumbuko alitoka ndani akionyesha sura ya pole vile vile ambayo ndani yake ilikuwa imeficha huzuni aliyokuwa nayo dhidi ya mwanaye. Na huko nyuma Sikujua alishindwa kabisa kuyahimili machozi yake. Ikabidi achukue kitambaa na kuanza kazi ya kuyafuta. Mara kilio kilianza kusikika. Akawa na jinsi zaidi tu ya kujipeleka chumbani ambako aliamini angeweza kukitawala kilio chake kwa uhuru zaidi. Huko akayaacha machozi yamtoke, huko akiwa anayochochea kwa kuzivuta kumbukumbu za muhimu alizowahi kuzipitia kati yake na Masumbuko. Hata mama alipokamilisha chakula na kukitenga pia alimuita Sikujua, lakini Sikujua hakuweza kabisa kwenda kula, kwani hamu ya kula hakuwa nayo hata kidogo. Mapenzi ni sawa na mchezo wa kufa ama kupona. Pindi mshindani mmojawapo anapopata nafasi ya kumshinda mwenzake, basi sharti ammalize, na hata kama alikuwa anampenda vipi. Huruma inapoamua kuyaingilia maamuzi huweza kumkosesha Max mshindani mmoja, na badala yake mwenzake anaweza kujikuta akiwa anatumia mwanya huo wa huruma uliojitokeza kutoa maamuzi ya mchezo huo wa kifo. Hatimaye siku ile ilipita, ikafuata siku nyingine nayo pia ambayo ilipita. Bado Sikujua alikuwa ndani ya maumivu makali mno. Aidha aumize moyo wake kwa kumsaidia mtu aliyekuwa anampenda, ama aendelee kumuumiza mtu aliyekuwa anampenda ili kunusuru moyo wake. Bado hakuna maamuzi sahihi juu ya kitu gani anaweza kufanya kwa muda ule. Mara kwa mara mamake na Masumbuko alikuwa akimshauri Sikujua atoe maamuzi ambayo yatakuwa na busara zaidi na yenye kujenga. Mwanangu, sio kwamba mimi sipendi wewe na mwanangu. Kama ulivyoweza kuwa msaada wa kumbadilisha mwanangu, kwa nini usiwe msaada pia katika hili? Najua wewe ndio unaweza kumsaidia mwanangu kama ukitaka. Mama, maamuzi ya busara ni magumu sana mama. Na si kwamba simhurumii Masumbuko, lakini nashindwa mama. Yaani kifupi sijielewi kabisa. Kichwa changu hakiko sawa. Kuamua maamuzi magumu si rahisi mama yangu. Ni kweli mwanangu, ni vigumu sana kuamua maamuzi magumu, lakini ni vigumu zaidi kuishi bila kuamua maamuzi. Ni baadhi kati ya mengi ambayo yalikuwa yanasemwa na mamake Masumbuko ikiwa kama ushawishi. Kauli zile zilikuwa zimejikuta zikiingia vilivyo akilini mwa Sikujua, na hata kupelekea pia aelemee katika upande mmoja wa maamuzi. Baba yangu alisema kwamba kama nikihitaji Masumbuko aishi, basi nikubali kumchukia Masumbuko. Nadhani hakuna njia ya kumfanya Masumbuko aishi zaidi ya mimi kumchukia yeye. Masumbuko, najua ni mengi sana tumefanya mimi na wewe. Hata hivyo sina maana ya kukukatia tamaa, lakini ninakuepusha na matatizo haya ambayo yanakuandama. Najua utanielewa vibaya, lakini sina jinsi Masumbuko. Ikiwa kukuchukia ni kukusaidia, basi acha nifanye hivyo. Yote ni kwa sababu tu nakupenda. Hayo ndiyo maamuzi ya mwisho ambayo yalimtoka Sikujua. Siku ile ile ambayo aliamua jambo hilo, alianza kupanga mizigo yake na kujiandaa kwa ajili ya kurejea kwao Mwanza ili aweze kwenda kumwokoa mpenzi wake aliyekuwa anampenda kwa kutumia njia ile ambayo alikuwa ameipata. Hatimaye siku ile ilipita, na siku iliyofuata alikuwa ndani ya gari akianza safari ya kuelekea nyumbani kwao Mwanza. Jambo hilo lilimhuzunisha sana mamake na Masumbuko, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu ndio njia pekee ya mwanaye kuokolewa. Hatimaye wiki ilifika bila ofisi ya Masumbuko kufunguliwa, lakini bado hiyo haikuwa sababu ya Irene kukata tamaa. Kila siku alikuwa anafika pamoja na nguo zake za aina ile ile ambazo alikuwa ameshauriwa na rafiki yake Margaret. Au atakuwa amehama nini? Ila hapana. Au amepatwa na matatizo? Sidhani. Sasa kumbe ni kitu gani jamani hadi asifungue wiki lote ile? Ama ameshajua ni jinsi gani anauendesha moyo wangu? Ni vipi wiki zima sasa na kila siku anafika hapa hajafungua, na kwenye simu yake wala hapatikani. Sasa kichwa changu kinaanza kuchanganyikiwa. Masumbuko, tafadhali naomba usinitende kiivo. Rudi basi walau nikuone na unichore tena, na kisha nipate fursa kukuelezea yaliyomo ndani ya moyo wangu. Irene alikuwa anazungumza vile na alikuwa mbele ya ofisi ya Masumbuko ambayo ilikuwa na kufuli. Na baada ya kuzungumza hayo aliweza kuichukua miguu yake na kuondoka eneo hilo, kwani hakuweza kabisa kuhimili kutazama kufuli kwa muda wote ule. Na hata alipofika nyumbani kwao pia Alielekea chumbani kwake na kuyavua mavazi yake ya heshima na kisha akavaa mavazi yake ya siku zote. Na baada ya pale akamfuata rafiki yake Mage. Mage, mbona mtu mwenyewe tangu nianze kwenda hata simuoni? Haumuoni? Ameenda wapi? Yeye hata mimi mwenyewe sifahamu. Lakini si ulisema kwamba una nambari zake za simu? Ninazo ndio, lakini hapatikani. Au atakuwa amesafiri. Hata kama amesafiri jamani, ndo azime hadi simu. Mimi nahisi huenda kuna jambo baya limempata. Mage, nifanye kitu gani mimi? Hebu sikiliza. Tazama hadi naelekea kupasuka kichwa kwa mawazo juu yake. Hapana, usihisi hivyo. Inawezekana huko aliko hakuna mitandao. We sasa usichoke, endelea tu kwenda kumtafuta. Mpaka lini sasa nitavaa mavazi ya namna hiyo wakati yeye hayupo? Nijishoshe tu kwa daladala mpaka ofisini kwake yeye hayupo? Magemi bwana, nimeshachoka. Hapana, mambo mazuri huenda taratibu. Uendelea tu kwenda wala usichoke. Nakushauri, kama hutaki kupanda daladala basi ajiri hata dereva awe anakupeleka mpaka karibu na ofisi ya Masumbuko. Anakutua pale kisha unaenda mwenyewe. Masumbuko hatagundua kama nimekuja na gari langu. Hapana, hawezi kugundua, maana kuna sehemu inaonyesha alama ya mtu kupanda gari. Da, sawa. Wacha basi nielekee kazini, tutazungumza jioni, okay? Siku hizi unazungumza vizuri hadi raha. Yaani ukaripi karipi watu ovyo. Lakini wewe Suleni sijaribu kufanya vitendo vitakavyomuuzi Masumbuko jamani. Unadhani nani sasa anataka mkose? Haya bwana. Naona sasa Masumbuko amekubadilisha kweli. Haya, kazi njema. Mimi nakuombea. Irene aliingia ndani ya gari lake na kuondoka zake kuelekea kazini. Ingawa alikuwa na furaha kwa kutambua kwamba ndani ya nusu saa mwanaye angekuwa pale, lakini alikuwa na hasira kubwa sana ambayo ilikuwa imejificha ndani ya makucha ya huzuni yake. Yaani siku hizi napoteza muda wangu mwingi sana wa kazi zangu kwa ajili ya Sikujua. Mara kwa mara Mashaka amekuwa akiropoka kauli hiyo. Aliendelea kubadilisha chaneli tofauti tofauti za TV, utadhani ni mtu aliyekuwa anafuatilia, na kumbe wala bado alikuwa achoki tu kufikiri. Mwanangu ni mzee mwenyewe. Leo hii ati kauli za mwanaume mwingine tofauti na mzazi wake. Kweli swala hilo ni kama liligoma kabisa kumwingia akilini mwake. Akaendelea tu na mawazo yake, lakini baadaye akapokea simu. Amefika? Safi sana, mleteni moja kwa moja hapa nyumbani. Baada ya kuzungumza maneno hayo, alikata simu yake na kuingiza mikono yake ndani ya mfuko wa shati lake, na hapo alitoka na pakiti moja ya sigara. Akachukua kiberiti kilichokuwa pembezoni mwa sofa ambacho alikuwa amekalia, na kisha alichomoa sigara moja kutoka ndani ya pakiti na kisha kuiwasha. Baada ya pale akaanza kuiteketeza sigara ile taratibu ndani ya midomo yake. Aliendelea na jambo hilo. Alipokuwa anaendelea tu na jambo hilo, mara akasikia mlango unagongwa. Mlango ulifunguliwa na sura za mabwana wawili zilionekana, huku msafara ule ukiongozwa na binti kwa jina la Sikujua. Mkuu, nadhani tayari tumeshamleta. Mmoja kati ya wale mabwana alizungumza vile. Sawa, mnaweza kwenda. Mashaka alizungumza vile, kisha wale mabwana wawili wakaondoka zao. Ndani akabaki yeye pamoja na binti yake Sikujua. Shikamoo baba. Sikujua alisalimia vile. Sina haja na salamu yako mpuzi mkubwa wewe. Mashaka alizungumza vile kwa anatazama pembeni kwa namna ya kuzila. Ni kwa kosa gani baba? Usinisemeshe zaidi. Vipi, umekuja kumwokoa huyo mzazi wako wa pekee aliyekuzaa ama ndio umekuja kumuua? Mzazi wangu? Mzazi wangu yupi tena baba? Usitake kuleta hadithi ndefu hapa. Ina maana humjui huyo mumeo malaya mwenzako ambaye unamuona umuhimu utadhani alishiriki kukuzaa? Sio hivyo baba. Naomba nisamehe sana. Hata kwa lipi nikusamehe? Si upo sawa kwa maamuzi yako wewe. Baba, haiko hivyo. Sina maneno na wewe. Nijibu, umekuja kumuua huyo malaya mwenzako ama umekuja kumwokoa? Baba, mimi siko naye huyo mtu. Na wala simuhitaji tena. Sitaki hata kumuona. Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani unarubiniwa na mwanaume hadi unatoroshwa, alafu unasoma ili uje kwa daktari.
Unadhani mimi kuharibu pesa zangu zote kukusomesha wewe nilikuwa sina kwa kuzipeleka, si ndio? Sio hivyo baba, na ndio maana nakuomba unisamee. Alinirubuni tu kwa hila zake. Naomba nielewe hivyo baba. Safari sikujua alikuwa mkabala na miguu ya baba yake, machozi yakiwa yanamwagika, na huku alikuwa amepiga magoti yake chini tu. Kama unachokisema unakimaanisha, basi tunaweza kuzungumza. Simama sasa mwanangu. Mashaka akalegeza lugha huku akiwa anatumia mkono wake wa kushoto kumsimamisha mwanae. Kwa hiyo baba, umeshanisamehe? Mimi nimekusamehe mwanangu, lakini huyo mshenzi aliyekutenda namna hii sintomsamehe. Hakika baba, mshenzi sana huyo, hapaswi kabisa kusamehewa hata kidogo. Kwani yuko wapi kwanza baba? Nimemsweka rumande bila kosa kubwa. Natumai ataishi humo hadi mwisho wa pesa yangu. Kweli baba? Ya, na ninaamini utafurahi. Lakini baba, sizioni sababu ya yeye kuendelea kwa rumande. Mwanao tayari niko hapa, nimerudi na nimekiri kwamba kwa sasa simuhitaji tena. Mwache basi aende zake tu. Una hila za kumwokoa kwa staili hiyo, si ndio? Sio hivyo baba, usinielewe vibaya baba. Ninachomaanisha mimi baba ni kwamba kadri atakavyokuwa anazidi kuishi rumande ndivyo utakuwa unazidi kutoa pesa. Achana nalo, lisikupotezea hata muda bure baba. Nashukuru sana kwa kuziheshimu pesa zangu mwanangu. Nadhani sasa kwa siku hizi ambazo amesota atakuwa amejifunza. Baba, nakwambia na endapo akinisumbua zaidi, basi naomba mpatie adhabu ambayo haitosameheka. Kweli? Basi ondoa shaka mwanangu kipenzi. Kesho nitakupeleka shule, maana nilidanganya kwamba unaumwa. Hivyo ndivyo baba na binti yako alivyokuwa wameelewana kwa mara nyingine. Siku ile ile Sikujua pamoja na babake waliongozana moja kwa moja mpaka kituoni kwa ajili ya kwenda kumtoa Masumbuko. Walifanikisha, na sasa alipata fursa ya kuonana naye kwa ajili ya kumuonya. Na hata mara baada ya Masumbuko kumuona Sikujua mbele ya macho yake na kujua kwamba ni yeye ndio aliyesababisha atoke, ilibidi amsogelee na kisha kuzungumza naye. Mpenzi, nilikusihi usije huku tena mjini. Tazama sasa, utadhani babako atakufanyia kitu gani ili hali mwanzo alikupiga mpaka ulikaribia kufa. Wewe ishi hapo hapo. Kwanza marufuku kuita baba wa mtu katili, lakini pili naomba utumbe kwamba mimi na wewe hatuendani. Wewe si hadhi yangu hata kidogo, umenielewa? Sikujua alizungumza vile huku akiwa anamtazama Masumbuko kwa macho ya dharau. Mpenzi, kwani umepatwa na kitu gani? Mbona majibu yako hata siyaelewi? Nani unayemuita mpenzi? Alafu bado unadhani unaweza hata kuniroga kwa huyo uchawi wako? Nasema kwamba sikutaki na sitaki kabisa unijue jue. Bwana uelewe bwana, ama unataka nikusakizie kesi ya maisha? Si unajua mimi mwanafunzi. Potea hapa. Maneno hayo yaliudhoofisha sana mwili mzima wa Masumbuko. Bila hiari akajikuta akiwa anashuka chini huko macho yake akimtazama Sikujua. Hakuamini kabisa kama maneno yale yote aliyokuwa anayasikia ndiyo yalikuwa yakitoka kinywani mwa mpenzi wake wa pekee aliyekuwa anampenda kuliko maelezo. Hivi sasa magoti yake yalitua ardhini. Taratibu alianza kuvikunja vidole vya mikono yake kwa machungu na ghadhabu. Sikujua ni kwa nini umenitenda kiasi hiki. Kwani hujui thamani yangu kwako? Wacha mzaha basi mpenzi wangu. Masumbuko alitamka yale huku akiwa amepiga magoti chini tu. Naomba nisikilize wewe mpuuzi. Endapo utaendelea kuniita tena hivyo ambavyo unaniita, basi sintakusamehe. Tangu lini Sikujua akawa na mpenzi wa aina yako? Sikujua alizungumza vile huku akiwa anamsontenesha Masumbuko kidole cha dharau na kisha akazungumza. Baba, naomba tuondoke. Huu uchafu wala usiendelee kutusumbua hapa. Mwanangu nawe, yote umenizidi hata mimi roho mbaya. Sasa wacha na mimi nionyeshe walau kwa uchache tu. Mzee Mashaka alizungumza vile kwa akiwa anamsogelea Masumbuko, na hata alipomfikia pia mfano wa kumtazama naye alimchuchumalia na kisha kuzungumza. Kijana, ulidhani utamuiba binti yangu? Sasa nasema hivi, mwanangu akipatwa na chochote, unaona mkono wangu? Mashaka alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha ule mkono wake. Nitatumia kumaliza uhai wako. Mimi nimepitia mambo mengi sana kuliko wewe katika maisha yangu. Hakuna chochote Masumbuko alichozungumza kwa wakati ule.
Zaidi alikuwa anamtazama tu Mashaka huku machozi yakiendelea kumwagika. Na hata mara baada ya kusanifiwa vya kutosha, alimuona Mashaka akiwa anachukua na mwanae Sikujua pamoja na watu wake wengine waliokuwa wameongozana na kisha wakaondoka. Masumbuko hakuwa na jinsi, alibaki katika eneo hilo akiwa analia tu kwa takriban saa nzima. Na hata alipoona kuendelea kwa eneo hilo hakuna maana zaidi ya kuwafaidisha wapita njia kwa kumuona mtu mzima kama yeye akilia, aliamua kuondoka na kuelekea zake moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Na alipofika alipitiliza mpaka chumbani kwa kuwa kichwa kilikuwa kinamuuma sana, na ukijumlisha na uchovu wa adhabu alizokuwa anapokea kule alipokuwa mahabusu, bila shaka jibu litakuwa ni moja tu kwamba Masumbuko alikuwa hoi sana. Masumbuko, naomba unisamehe sana, sina jinsi mpenzi wangu. Hakika njia pekee ya kukufanya uishi kwa raha na amani ni hii. Wacha kwanza niyanusuru maisha yako. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sikujua akiwa chumbani kwake alijitamkia maneno hayo kwa machozi akimlengalenga tu, akiwa mle ndani mara wazo likamwingia kichwani. Hivi baba atamwacha kweli Masumbuko? Hakuna. Lazima nimuonyeshe jambo ili kusudi amini zaidi kwamba mimi siko na Masumbuko, asije kaendelea kumdhuru. Sikujua alizungumza vile kisha akaelekea sebuleni. Alipofika alimkuta babake akiwa na wafuasi wake. Sigara zilikuwa zinaendelea tu kuteketea ndani ya vinywa vyao. Maongezi hapa na pale yalikuwa yanachomoka tu katika midomo yao. Baba, bila mnakaa tu hapa mnafurahi hamjui kwamba mshenzi Masumbuko anayo ofisi yake? Kunani tena mwanangu? Kwesu tumeshamalizana naye, sasa tunafurahi namna gani? Hapana baba, ile kwa hasira ambazo niko nazo juu yake mimi naona kama bado hatujamaliza. Unataka tumfanye kitu gani ili uridhike mwanangu? Sema binti yangu. Nimuue? Hapana baba, huyu kifo chake bado hakiwezi kutatua matatizo ambayo anahitaji ayapate. Nataka ateseke nikiwa nashuhudia na kuyastarehe matatizo yake. Mungu wangu, hivi mwanangu, hiyo roho mbaya namna hiyo umeitoa wapi? Unajua mimi zako sikupata kuwa na roho kama hiyo. Nimeiomba sana kwa Muumba lakini sikuipata. Lakini wewe umeipata. Hakika mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi ni mwanao baba, lazima niishi ndani ya tabia zako. Dehe, nadhani wewe sasa utakuwa kama mdogo wangu Maduhu, yaani kile kile kwa kichwa kile. Lakini baba, naomba wala utume basi watu wako waende wakaribu haribu kale ka ofisi kama Masumbuko, wala wako si hata sehemu ya kufanyia kazi ya teseke tu. Bwana Yohana, roho mbaya. Ndiyo bosi, nadhani nimemsikia bosi wako mdogo hapa. Ndiyo bosi, nimemwelewa kabisa. Sasa naona jua limeshaanza kuzama tayari. Hili zoezi lifanyike kesho kutwa. Si unajua kesho kutakuwa na mbanano mkubwa sana wa kazi eh? Ndiyo bosi, najua hilo. Tangu jioni ya siku ile, mara baada ya kuendeshwa sana na mawazo kiasi cha kuyamwaga machozi yake kama vile mtoto mdogo, alijichukua moja kwa moja na kujipeleka kwenye moja kati ya baa ndogo ili aweze kwenda kutimiza ule usemi uliokuwa unasema kwamba pombe ni dawa ya kuondosha mawazo. We mhudumu, wewe mhudumu, ala, sina kuita ama nikuache kukulipa? Nakuja kaka yangu. Muda mwingine sijui hata wakoje, yaani mnaitwa au utaki kuja. Hebu bwana, ongeza bia mbili niendelee kunywa kwa raha zangu hapa. Alafu naomba fukuza malaya wote waliomo humo ndani ba kabla sijakasirika. Sawa. Nimekuelewa. Sawa. Nakuletea. Haya, leta. Alafu mleti na Sikujua hapa niketi naye, sawa? Sawa. Muda ule ule muda alielekea eneo alilokuwa ameketi Masumbuko, akamwekea bia nyingine na kisha akamfungulia na kisha kumkaribisha. Asante sana. Masumbuko alishukuru vile. We, acha isije nikakuua hapa hapa wewe. Masumbuko alizungumza vile mara baada ya kumwona mhudumu akiwa anachukua chupa za bia ambazo kwa wakati ule zilikuwa tupu. Lakini hizi si umeshazimaliza tayari bosi? Toka. Nasema toka. Hivi kwanza unajua pombe ni nani yangu wewe? Ama unazungumza zungumza tu? Unajua hizi chupa zimenisaidia kwa kiasi gani kumtafuta Sikujua? Wanajua Sikujua ndo nani bosi? Mbona jina hilo limo sana ndani ya kinywa chako? Wanataka kumjua Sikujua eh? Na kuuliza unataka kumjua.
Sikujua? Hapana. Safari mhudumu alijibu kwa hofu zaidi mara baada ya kuona macho ya Masumbuko yakizidi kubadilika. Usiogope. Sogea nikuonyeshe. Mbona hata humu wasikujua wako wengi. Masumbuko alimshika mhudumu yule mkono kwa nguvu na kisha akamvuta hadi kwenye moja kati ya viti vilivyokuwa vimekatiwa na mabinti wanne ambao kila mmoja alikuwa na mpenzi wake. Alifika. Aliwatazama mabinti wale jinsi walivyokuwa wanaonyeshana mahaba kwa wapenzi wao. Akasonya na kisha akazungumza. Hawa malaya ni wamoja tu kati yake na Sikujua. Na hawa ni masikujua hatari hawa. Hata wagusiki hawa. Mbona unawafanyia hivyo jamani? Mhudumu alizungumzia vile mara baada ya kumwona Masumbuko akiwa anawaanzishia vurugu mabinti wale. Lazima niwatoe humu. Hii ni kwa ajili yangu pamoja na wanaume wenzangu. Nasiba yake na Sikujua hii. Masumbuko alizungumzia yale huku akiwa anaendelea kuwagasi mabinti wale. Oya broe, wache wanawake wetu basi kabla hatuja kuharibia. Kijana mmoja aliyekuwa ndani ya lile kundi alizungumzia vile. Wasemaje wewe mpuuzi wewe? Masumbuko alizungumzia vile huku akiwa anamfuata yule kijana, na wakati ule chupa ya bia alikuwa ameishikilia tu mkononi. Alikuwa anaonyesha dalili zote za shari. Unaniita mpuuzi mimi? Acha sasa nikuonyeshe. Yule kijana ambaye aliona ni kama amedharauliwa kuitwa jina hilo mbele ya mabinti ambao walikuwa ndani ya kundi hilo, aliamua kumsogelea zaidi Masumbuko na kumnyang'anya chupa aliyokuwa nayo mkononi kisharishari. Wakati Masumbuko akihangaishwa na urevi wake huko na kule, ni hapo kijana alipotumia nafasi ile kuchukua mguu wake wa kulia moja kwa moja na kumuwasha mtama. Hapo mwili wa Masumbuko wote ukaifuata ardhi. Pia ni leo mpaka nikuue bwege mkubwa wewe. Kijana alizungumza vile kwa akiwa anamuinamia Masumbuko kwa ajili ya kumfuata chini kule kule, na baada ya kumfikia kule kule chini alimuinamia na kisha kumkwida shati na akamnyanyua mpaka juu. Wewe watete tu, ila wake na Sikujua lazima waondoke humo ndani. Masumbuko alizungumza vile na sauti yake ya kilevi. Bene mpenzi, yani malevi mengine sijui ni kwa nini yanakuwa na dharau kiasi hiki. Msamehe tu tujiondoke zetu. Binti mmoja ambaye alikuwa mkabala na kijana yule ambaye kwa wakati ule alikuwa amemkwida Masumbuko aliyezungumza vile. Sakina, na maana unataka useme wewe huyo mlevi aje kuharibia nywele zako? Na acha adhibiwe tu bwana. Binti mwingine alizungumzia vile. Yaani kichwa changu kimeshakanyika kabisa. Hebu tuondokeni jamani na kutafuta baa isiyokuwa na fujo tunywe. Binti mwingine alizungumza vile. Wakati wale wote wanaume wengine ambao nao pia walikuwa ndani ya kundi hilo hawakuonyesha kulijali jambo hilo. Wao walikuwa makini tu na mambo yao mengine ya zaidi. Kijana mpigaji mara baada ya kusikia kauli za mabinti zikisema naye, hapo akajiona ni mwenye kutazama kishujaa. Ndani ya moyo wake akajisemea tu, hapa lazima nitafute ujiko kwa huyo mbweha huyo. Mpuuzi mkubwa wewe, usije kurudia tena kuwashikashika wanawake wa watu, sawa? Maneno hayo alizungumza pale mara baada ya kumshushia konde la mdomo Masumbuko na kumwacha akiwa anahisi maumivu makali. Umenipiga kisa wake na Sikujua wako eh. Sawa, furahi nao tu leo, lakini kesho atakapokuacha ukilia utanikumbuka. Masumbuko alizungumza vile kwa unyonge na kisha taratibu alianza kujitoa katika eneo hilo. Ni kama sasa hakuwa muumini kabisa wa ugomvi hata kidogo. Hajulikani ni jambo gani lilikuwa limempelekea aondoke katika eneo hilo la bila hata kuonyesha ujemedari wake kwa siku zote. Alitembea hatua 4 mbele na hatua 7 na rudi nyuma. Hakuwa mzoefu sana wa pombe, kwa vile zilikuwa zimempeleka mno. Kizunguzungu alikuwa na kihisi, lakini hakujali. Njia nzima ilikuwa yake. Mdomo wake ulikuwa unatoa maneno ambayo hata hayakuwa na maana. Alifika sehemu kizunguzungu kilikuwa kinamzidi, akashindwa hata kutembea. Kwa uchovu aliokuwa nao, alikuwa anahisi eneo hilo linaweza kuwa mahali sahihi sana kwake kwa ajili ya kujipumzisha. Akauchukua mwili wake na kisha kuweka pembezoni mwa barabara. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda.